Jana bana, kama ulipata fursa ya kusikiliza kipindi cha Maximum Promotion, niligusia kidogo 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 na alisikika Dr. Tumaini Msowoya. Huyu ni mmoja kati ya waratibu ambao walikuwa wanaandaa kama waimbaji kuandaa safari ya mmoja kati ya waimbaji wao kwenda Nairobi kufuatilia taarifa rasmi za mwimbaji mwenzetu anaitwa Rose Muhando, kwa sababu anaendeleaje. Niko naye kwenye line ya simu Tumaini, Dr. Tumaini Msowoya, habari za asubuhi.
Salama, habari za asubuhi.
Nzuri sana, habari za Dar es Salaam. Nasikika moja kwa moja kwa Neema FM Radio Mwanza. Tunataka tujue taarifa kuhusiana na Rose na ratiba zenu kama jinsi mlivyokuwa mmeorganize zikoje mpaka sasa hivi, maana jana tulisikia ulizungumza, lakini leo taarifa kama kuna mwendelezo wake, basi kwa watu ambao wamekuwa na usongo wa kutaka kujua nini ambacho kinaendelea, wanakusubiri sana wasikie sauti yako na wasikie way forward ni nini.
Asante sana, nashukuru Fabian. Mpaka sasa hivi kinachoendelea, tunasubiri jibu kutoka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kuona kwamba wanaweza wakatupatia go ahead ili sasa nasi tuweze kumtuma mwakilishi wetu aende nchini Kenya tupate taarifa sahihi kuhusu Rose.
Okay.
Ni kweli kwamba kuna baadhi ya waimbaji ambao wamewahi kufanya kazi na Rose kutoka Kenya wanatuletea taarifa kwamba yuko salama, Rose hahitaji mchango, lakini sisi tunaamini mnavyokusanya michango kwa ajili ya kumsaidia mwenzenu huwa haijalishi anahitaji au hahitaji, ana uwezo au hana uwezo, huwa tunafanya kwa sababu ya upendo.
Okay.
Kwa hiyo sisi tumefanya kwa sababu ya upendo na tunasubiri jibu tu la BASATA, tumtume Mtanzania, mtu wetu sisi, ili aweze kwenda kule atuletee jibu sahihi.
Okay.
Ni kweli tunaweza tukasubiri kutoka Kenya akatuambia, lakini sisi wenyewe kama Watanzania tumefanya nini kwa ajili ya Rose? Kwa hiyo sisi kama wanamuziki wa Injili, wadau wa muziki wa Injili Tanzania, kwa sasa tunachosubiri ni hicho tu.
Na taarifa za BASATA za jana zilikuwa zinasemaje? Maana toka jana niliona kama mna ratiba hizo.
Jana BASATA walituambia kwamba hawakuwa ofisini, walikuwa na kazi za nje, lakini leo wakiwa ofisini watatupatia majibu ya kwanza nini kinafanyika kwa ajili ya Rose, lakini pili kutupa go ahead tufanye nini sasa baada ya kuwa tumekusanya pesa mpaka sasa tuna kama shilingi 400,000 na kitu hivi ambazo waimbaji wa muziki wa Injili mbalimbali upcoming na wale ambao yani wanaochipukia waliopo wote wamezitoa kwa ajili ya Rose.
Kwa hiyo tutegemee kwamba kuna mwakilishi wenu atakwenda Kenya kwa ajili ya kufuatilia taarifa pamoja na yale yote ambayo yanazungumzwa.
Tunatamani iwe hivyo, tunatamani iwe hivyo, lakini hata ikiwa vyovyote bado Rose ana familia yake na ameiacha Tanzania. Kwa hivyo kama itaonekana hatuwezi kumtuma mtu kule, bado tuna nafasi ya kwenda kwenye familia yake kuwasalimia watoto, kuwaambia kwamba sisi wenzake na Rose tunamkumbuka na tunaweza kuwasapoti kwa chochote, lakini kikubwa zaidi ilikuwa tunapenda kujua hali halisi ya Rose.
Okay. Kwa swala kama hili najua kuna mafanikio pia na changamoto zake. Yapi ambao unayaona kwako yamekuwa na ufanisi na yapi ambao umeona kwamba yanakuwa na changamoto katika uratibu wa swala hili la kujua hali halisi ya mwenzetu Rose Muhando?
Unajua, kwenye muziki wa Injili huwa of course kwenye tasnia yoyote huwa kuna vyama. Kama unavyojua Fabi, waandishi wa habari nanyi mna vyama vyenu, kuna TAMWA, kuna sijui nini, yani kila sekta ina vyama.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye muziki wa Injili kuna baadhi ya vyama. Sasa kuna vyama ambavyo vyenyewe viliona vina jukumu, ndio vinaweza kumsemea au kuchangia au kufanya chochote kwa ajili ya Rose, ila walipokuja kuona kwamba wanaofanya hivyo ni wadau wa muziki, wakawa wamekasirika, wanataka sisi turudishe, wanazungumzia kitu kama wizi, unaona kwamba hizo hela labda haziko salama, kitu ambacho sio sahihi. Lakini tunashukuru Mungu, vyama vingine vinatunga mkono. Hivyo vyama vyote vimesajiliwa kisheria, ni vyama ambavyo vinatambulika na serikali. Kwa hiyo kuna vyama vinatunga mkono na vinatusapoti, na tunafurahi kwamba wametuandalia ngao, kwamba tutawapatia ngao ya utu. Mmefanya utu na tunataka Watanzania wajifunze hivyo. Mnapoona mwenzenu amepata jambo, msikae kimya, zungumzeni, msaidieni, msikimbie kunufaisha yani au kutafuta majina, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo kwa ishu ya Rose Muhando, sisi tumeamua tu kwanza kujua afya yake, lakini pia kujua mahitaji yake, nini anahitaji. Tunatamani kuona Rose Muhando anarudi kwenye game, anarudi kwenye muziki.
Okay.
Yes.
Najua Rose amefanya kazi na wachungaji, maaskofu, waimbaji, mapromoters na watu wote hawa. Unapenda kuwapa neno gani la kutoka kwako kama mmoja kati ya waratibu wa kujua afya na taarifa sahihi za Rose Muhando?
Jambo la kwanza, tuendelee kumwombea Rose arejee kwenye afya yake ya kawaida, lakini tusiwe wepesi wa kuhukumu kwa sababu hakuna mkamilifu, wote tunahitaji rehema kwa Mungu. Jambo la tatu ni kuungana pamoja kuhakikisha Rose anarejea kwenye hali yake. Kwa hivyo wadau wote tushikane mikono. Rose akiona kuna kundi kubwa la watu wanaompenda atajisikia fahari yani, na atapata nguvu ya kufanya vizuri zaidi. Usishangae kuona Rose anakuja, yani anakuja kwa nguvu zaidi kuliko hata ambavyo tumekuwa tumemzoea.
Nikushukuru sana Dr. Tumaini Msowoya kwa kuzungumza nami kwa siku ya leo. Najua watu watakuwa wamekusikiliza, na asante kwa muda wako na asante kwa uratibu wako pia.
Asante sana, nashukuru sana kwa kila la heri mratibu wa jahazi hili la kuona tunapata na kujua afya ya dada yetu Rose Muhando.
Okay, alikuwa ni Daktari Tumaini Msowoya, mmoja kati ya waratibu ambao wameamua kwa vinywa vyao, wameshindwa kunyamaza. Yaani kuna mwimbaji aliimba kwamba siwezi kunyamaza, anaitwa Atosha Kisava, lakini hawa waimbaji bana, kwenye group moja ilianza kama vile mchezo mchezo. Mimi nikauliza swali hivi, jamani, nyinyi mko tayari? Yaani mmerelax kama vile hamjui mwenzenu yuko katika hali gani? Ndo tukaanza katika mfumo huo, na huyo ni mmoja kati ya waratibu ambao wamefanya mkusanyo wa fedha nyingi kwa ajili ya kuweza kumpata mmoja wao ambaye atakwenda kule Nairobi, na aliyependekezwa kwenda Nairobi anaitwa Ann Ani. Kwa hiyo ndo kama ulivyosikia anasema wanasubiri BASATA watoe go ahead, na mwisho wa siku ratiba tuweze kujua inakuwaje.